Mke wangu.
Baba.
Kama unavyojua mke wangu, ile safari nilokuwa nakwambia sasa ndio imewadia hivi. Diamond Platnumz tangu nimelala jana usiku ananipigia simu. Anataka niende nikasuluhishe ndoa yake. Amegombana na huyu mkewe Zuchu. Kisa amekuta meseji za mchepuko, sijui anamuita Amanda, sijui nani. Kwa hiyo Diamond amenipigia halahala. Ndoa yake sasa hivi iko mguu nje mguu ndani. Na mimi ndo mshenga wao niliozesha ile ndoa. Sasa nataka niende nikafanye sunna kidogo ya kurekebisha.
Haya mume wangu.
Sasa hii safari inaweza ikanigharimu muda kidogo mke wangu. Kwa hiyo naomba sasa hapa ukibaki ujichunge. Isije ikawa wagogo huku wanakufanyia visa. Ukienda sokoni wanakuongezea nyanya. Hizo mambo mimi sizitaki.
Mume wangu.
Una shida, una tatizo, we nipigie simu moja. Mimi nipo kule nitakuwa namfundisha Mose Iyobo, maana pia staili zake naona kidogo kama zimeishaisha hivi. Si unanielewa?
Hamna shida mume wangu. Mimi nimekusikia. Nikutakie tu safari njema baba. Ufike salama huko uendako.
Ndiyo mama. Ndiyo.
Ujilinde.
Ah, we hilo usiwe na shaka mke wangu. Ehe, mimi nipo hapa kwa ajili yako.
Sawa, hamna shida. Ila sasa mume wangu, unajua unasafiri na huko unakoenda ni mbali.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Utakutana na changamoto za hapa na pale. Mimi nina kazawadi kadogo nataka nikupe.
Mke wangu umeniandalia zawadi. Bwana mke wangu hujua mimi nina ugonjwa wa moyo.
Bwana acha huko.
Ah, basi ngoja nifumbe macho. Sasa mbona hutaki nifumbe macho?
Ah, usifunge bwana.
Ai. Hey. Mke wangu sasa hiyo ndo zawadi gani ya kunipa?
Mume wangu, hii itakusaidia na mambo mengi. Unajua sasa hivi kuna magonjwa, kuna maradhi na siwezi jua labda saa nyingine kiu kikakushika. Hii itakuwa msaada, itakuwa kinga kwako.
Mke wangu hii si ndomu hii.
Ndio.
Wenyewe wanaiita ulimi wa mbwa.
Ehe.
Hey, kwa hiyo mke wangu unamaanisha kama nikipata dharura hii nisaidie.
Ehe, hiyo itakusaidia.
Jamani nilikuwa nasikia tu hii mijike ya bara. Kumbe ndio ina mapenzi hivi. Jamani ulijuaje? Maana kule Dar es Salaam kama unavyojua, ukienda huku utakuta mtu kavaa kichupi, ukienda bichi utakuta tafarani, ili mradi shida tu. Na kama unavyojua mimi mumeo kukaa siku mbili bila kupanda hewani siwezi. Sasa hapa kwa sababu we mwenyewe kwa ridhaa yako umeniruhusu, mke wangu, basi mimi nitakuletea zawadi.
Haina shida baba.
Mama.
Fika salama.
Haya basi mke wangu, mimi ngoja niende.
Wai, usichelewe. Mume wangu.
Ehe. Ehe.
Samahani kidogo.
Bila samahani wewe sema tu.
Nilikuwa nimesahau. Naomba unisaidie hata hiyo moja. Mfano ikitokea dharura kidogo na mimi nacheza na moja.
Unasemaje? We mwanamke una akili kweli wewe? Nakuuliza wewe paka la baa una akili? Yaani nikupe ndomo ubaki nayo kwa dharura? Yaani sasa nishakwambia na kusafiri kwenye sisafiri. Na kwanza sisafiri utanieleza vizuri. Kumbe ulikuwa unaniombea niondoke ili uweze kulileta jinaume la korabala hapa. Sasa wewe utaenda kunieleza mbwa wewe.
Sasa kwani mume
Ingia ndani. Mbaba.